Timba Baba Joan, unajifanya huna kitabu? Sasa tumechoshwa na maigizo yako.
Sikiliza Baba Joan, hatuna muda wa kupoteza. Kamsalimia Israeli.
Usiniogope mjukuu wangu, mimi ni mtu mwema kwako. Kuna habari njema nimekuletea. Ile tatizo linalokusumbua ndio naenda kukupa mwisho wake. Mwenye kitabu cheusi yupo katika familia yako, lakini hawezi kukuambia mjukuu wangu. Kitu cha kufanya ni hiki. Zingatia maelekezo yangu. Uende katikati ya msitu. Ndani ya huo msitu kuna mti unaongea kama binadamu. Ukifika kwenye huo mti, inatakiwa uchume hilo jani la huo mti uje nao. Angalizo, katikati ya huo msitu haitakiwi uende peke yako. Tafuta watu watano kwenda juu, iwe sapoti yako. Mpaka kufikia huo mti una vikwazo vingi, lakini mkienda watu wengi mnaweza kuvikabili. Sasa basi, kama utalipata hilo jani la huo mti, inatakiwa ukamkabidhi mama yako mzazi kwa akakamate kwa mikono miwili. Hapo ndipo utakapojua ukweli wote kwa hicho kitabu cheusi, kwa nini majini yanakufuatilia.
Sawa bibi. Nimechoshwa na hii hali. Nimefukuzwa kazi, mke wangu mwenyewe ameanza kununa nuna ovyo. Sina kazi, afu matatizo yanaendelea bibi. Kama njia ni sahihi, mimi niko tayari kufanya hata leo. Watu wa kunisindikiza wapo wengi, wapo. Mke wangu na marafiki zake na mimi na marafiki zangu bibi, tutaenda. Nashukuru sana bibi, tutaenda.
Mkuu, nimeona wote wawili tuungane na tuje kwako, kwa sababu tumejaribu kila namna, tumeshindwa. Yule binadamu anaonekana ana nguvu za ajabu. Kwa hilo tukio lililotokea leo, tumejaribu kumaliza kwa kukata kichwa chake, lakini kilirudi kikajiunganisha. Sio mtu wa kawaida kabisa. Ndio maana tumekuja kwako kuomba msaada.
Ni kweli mkuu, nilijaribu kadri ya uwezo wangu kumpeleleza, lakini yule mwanadamu anaonekana ana nguvu za ajabu. Lakini kwa sababu tumerudi kwako, tunajua tutapata msaada.
Huyu ni nani? Hatujawahi shindwa hata siku moja na binadamu. Sasa basi, nitawaongezea nguvu, muende mkamdhuru, ili hicho kitabu tukose wote. Akose yeye, tukose sisi, lakini asiendelee kuwepo duniani.
Sawa mkuu, tutaenda kufanya hivyo.
Haya, mnaweza kwenda.
Baba Joan, zingatia sana alichokwambia yule bibi. Utamshukuru baadaye.
Mke wangu,
Abe baba kachuda.
nashindwa nianzie wapi kukuelezea. Humo njiani nimekuta misukosuko. Yule dada nilikwambia aliniokota akanisaidia. Nikampa sifa nyingi sana mbele yako. Nikasema mbona yeye kanisaidia na sijamdhuru? Kumbe na yeye ni kapepo.
Kapepo?
Kwa macho yangu mawili nilipokuwa natoka kutafuta kazi, nimekutana nao barabarani. Alafu akanambia umekuwa muongo, hutaki kutupa kitabu cheusi. Sasa leo siku zako za mwisho. Basi kale kapepo niliko kasaidia kama mwanafunzi kakasema hebu kamsalimie Israeli. Alifanya tu hivi, nilisikia maumivu kwa ghafla hivi. Nashika hivi sioni shingo. Ghafla shingo linarudi. Najiangalia hivi damu zimejaa kwenye ngui. Alafu ghafla nikawaangalia wakakimbia. Yaani nashindwa kuelewa ni mauzauza gani yanayoendelea kwenye maisha yangu ambayo mimi siyajui. Hiyo sio kesi. Nikapiga hatua 2 3 4 5. Nikakutana na bibi aliyekongoroka. Kabibi kazee. Akanambia mjukuu wangu umeteseka kwa muda mrefu, lakini mimi nataka nikusaidie ili kujijua wewe ni nani na kwa nini majini yanakufuatilia na kwa nini yanataka kitabu cheusi. Ukweli kwenye familia yako kuna mtu anao, lakini hawezi kukuambia ukweli wote. Cha msingi fanya hivi. Yule bibi nikaanza kumwamini the way alivyo, alafu nyuma ya mgongo wake kuna vitu vya ajabu. Yaani kama ndoto, lakini sio ndoto, nimeamini mke wangu. Akaniambia natakiwa niende kwenye ule msitu ambao katikati kuna mtu unaoongea, nichukue jani, nifanyeje? Nimpelekee mama yangu aishike kwa mikono miwili, nitaujua ukweli wote.
We. Mume wangu ishia hapo hapo. Kwa hiyo umeona yani hapa penye nyumbani tumenusulika na kale kapepo. Kale kadogo kadogo tena kafupi hivi kama kablushuti. Leo hii unataka tukajiingize msituni. Uloka sikia nani kaenda msituni amerudi? Wote wanaenda kwenye ule msitu hakuna anayerudi. Kama hazijarudi nywele basi masikio tu, ina maana tunafia kule kule. Mume wangu usijichanganye. Mimi siko tayari kwenda kwenye ule msitu. Kama unaenda nenda peke yako. Mimi siwezi kabisa.
Sikiliza, hakuishia hapo. Akaja akaniambia ili usipate matatizo kwenye msitu huo, inatakiwa niende na marafiki watano kwenda juu.
Watano?
Wewe una marafiki zako, mimi nina marafiki zangu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo wewe pigia simu marafiki zako waite, na mimi niwapigie simu marafiki zangu niwaite, tukutane hapa. Tuwaambie kwamba tunaenda kuchukua jani la ule mti unaozungumza. Baada ya kulipata hilo jani tunakuwa matajiri. Unafikiri wenyewe wanapenda kuishi maisha yale ya kudaiwa kodi? Wanagongelea kwenye nani misumari kwenye ukuta, mwenye nyumba anakuambia sijui nini, hawapendi. Kwa hiyo ukiambia issue ya dili kubwa kama hili la kupata utajiri, na imani tutaongozana nao na tutalipata hilo jani, matatizo yetu yataisha. Mke wangu, tumeelewana?
Good idea mume wangu. Sasa katika wazo hilo ndo wazo jema hilo.
Kwa hiyo tuwapigie simu.
Niko tayari.
Basi piga simu na mimi napiga simu.
Basi sawa.
Mimi napiga huko kujificha huko.
Mimi napigia hapa hapa. Wewe kama ndo kapiga nyuma nenda, niko tayari.
Haya. Hapa hapa niende wapi?
Ah, hamna tabu.
Haya, twende.
Akipokea sijui ndo hata namwanzaje. Ana siku nilimchamba ila fresh tu.
Huyu sikanchamba huyu, afu ananipigia anataka nini?
Halo. Rafiki yangu Kibanio.
Nakusikiliza.
Bwana achana na yale aliyopitaga rafiki yangu, mimi kuchamba ndo kaida yangu, ila umbea uache. Ila shoga yangu yote tuyamalize, nina bonge la dili.
Poa.
Sasa mbona uchangamki shoga yangu na au bado unalo loni?
Hamna shida, yameisha.
Basi cheka hata kidogo. Kiba hapo umenifurahisha.
Basi sawa, nakuja sasa hivi, hamna taabu. Ah, sawa. Yaani si ushoga wetu bwana. Watu weusi hata hawauwezi.
Umemaliza? Anakuja. Basi na mimi nampigia Enoki.
Pigie.
Hapa mjuni angekuwepo. Hajageuzwa kuwa kivuli.
Hey yo, what's up my man?
Mr. Kipala. Uko wapi sasa?
Ah, niko natoka site mwanangu hapa saizi. Niingie Kiomboi, nishtue kidogo nijibusti. Alafu mimi naona simu yako mjomba. Vipi tena sasa?
Ehe, sikiliza sasa nikwambie mwanangu. Hizi kazi za kufanya muda wote, miaka nenda rudi, miaka nenda rudi bila kufanikiwa, sasa zimefika mwisho. So mtu unafanya kazi moja maisha yako yote mpaka kichwa kinaota ukungu, miguu inaota tendegu, yaani ni maisha ya ovyo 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 ovyo, fyaka mfyake fyaka mfyake. Sikiliza, kuna dili moja limejitokeza hapa ambalo sasa unaweza ukalifanya ndani ya siku mbili tatu, ukapromosha mjengo, ukanunua magari, watu wakakuita Freemason. Kumbe ni njia salama uliyoitumia, ni ujasiri wako tu.
Mume wangu, sikia. Ukitaka Enoki haje kwa haraka hapa, mwambie nimekubali kuvuta bangi au ndumu. Anakuja chap.
Sikiliza. Alafu hata ile issue ya bangi uliniambia tuvute bangi, sijui tunywe pombe, ile issue ulikuwa uko sahihi. Ni akili yangu tu ilikuwa imechanganyikiwa. Kwa hiyo njoo tunaweka sawa na tunafanikiwa kimaisha. Wewe njoo sasa hivi.
Oh, wewe msela unajua kwanza nilikupa ushauri wa bangi afu ukajitia ndo hizo kwamba hutaki kutumia au sio? Alafu sasa hivi unaletea michongo ya dili. Alafu tena unasema kwamba utapiga bangi. Sasa mwanangu fresh, wewe mwanangu siwezi kukukataa mjomba.
Acha sababu, wewe njoo nyumbani sasa hivi.
Nashuka kwanza hapa dakika hoo nichukue wanangu, kwa hiyo ili itakuwa unyama sana nikija na washikaji zangu au vipi?
Poa poa.
Baba nakubali basi dakika zero.
Kuja.
BabaJoan, zingatia sana alichokwambia yule bibi. Utamshukuru baadaye.
Oe, wanangu sikizeni niwaambie, tunakwenda kupiga ili dili, kila moja atapiga mishe zake mwanangu, utanua Crown, utanua Lamborghini, oya we, tunakwenda kupiga hela. Alafu ukishapiga hela mwanangu ni kuwakongua tu mademu au sio?
Okay, kama waika basi tusepe.
Wewe mwanangu uhakika, kwani kuna ambaye hataki hela? Basi tusepe wanangu au vipi?
Ndugu zangu, kama tulivyokubaliana, nia yetu iwe moja. Sasa hivi inatakiwa twende kwenye huo msitu kulitafuta hilo jani la mti unaozungumza kama binadamu. Na hii ndio nafasi pekee ya sisi kutoboa. Hebu tazameni, nipo kwenye hii nyumba mwaka wa 8 nafanya kazi TANESCO. Lakini napata ugali tu na huo mchele wa kila siku. Si ndivyo Mama Kanchuda?
Ndio mume wangu.
Kwa cha msingi tukifika kule, angalizo, inatakiwa kila mtu ajikumbushe mwenyewe. Hatakiwi mtu kugeuka nyuma tutapoingia kwenye msitu huo. Endapo kuna hata mmoja atakayegeuka nyuma, ametuponza. Sisi wote tunageuka chura na tunakuwa vyura wa huo msitu. Utajiri hauji taratibu. Ni lazima kila mtu ajikumbushe ili apate kitu kilicho bora. Msione hawa na magari hawa, hawa wenye magari hawa, wengine wanatumia njia sio halali, lakini sisi kuchuma tu jani na kurudi nyumbani tunapata, hatuui. Kwa hiyo sasa hivi tuondoke. Mama Kanchuda, hakuna muda wa kupoteza.
Abe.
Kabadilishe nguo tuondoke. Jamani, ngoja na mimi nibadilishe nguo, tunaondoka sasa hivi. Twende mke wangu ndani. Jamani, ninaomba tukifika katika hilo poli, kila mtu ajikumbushe. Masharti ni kwamba hakuna mtu yeyote anaruhusiwa kugeuka nyuma. Tumeelewana? Tuondokeni.
Naona wameturahisishia kazi. Sasa twende huko huko tukamalize mchezo, then tukapumzike zetu.
Sawa, twende zetu.